Yassir al-amr wahlul uqdatan min lisan yafqahu qawli. Rabbi zidna ilman warzuqna fahman. Rabbi zidna ilman warzuqna fahman. Rabbi zidna ilman warzuqna fahman. Ndugu zangu katika iman, kwa majina mimi naitwa Waziri Kindamba, mkuu wa mkoa wa Njombe. Kwanza nafarijika sana kujumuika pamoja nanyi na tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu tumeweza kuswali pamoja swala ya Ijumaa. Nikamwambia katika takwimu Njombe inaonekana ni mikoa ya chini kabisa katika zoezi zima la chanjo ya Uviko 19. Kwa ni waombe sana, chanjo ya Uviko 19 ipo na inatolewa bure na serikali. Tufanye jitihada za kufanya chanjo. Mimi binafsi yangu nimechanja, na maneno yote ya kupotoshana yanayosemwa sio kweli, na nawathibitishia sijawa zombi wala sijawa zezeta mpaka sasa. Na najua haswa vijana wenzangu wa umri kama wa kwangu wanatishana, ukifanya chanjo basi na nguvu ya betri inapoa. Niwaambia sio kweli. Tena kama ni mnara wa 3G unakuwa 4G, kama ni 4G unageuka unakuwa 5G. Kwa hiyo sio kweli. Naomba niwathibitishie chanjo ile iko salama, sijapata changamoto yoyote alhamdulillah. Toka nimechanja sasa ni miezi kadhaa imepita, nimesafiri nje ya nchi, nimesafiri humu nchini, sijapata changamoto yoyote. Na Mheshimiwa Rais kama kiongozi wetu anatupenda, yeye mwenyewe alionyesha mfano, alikwenda akachanja na kila mtu akamuona kwenye TV dunia nzima. Sasa yeye ana majukumu mengi na mazito zaidi. Yeye ndio rais mkuu wa nchi, yeye ndio amiri jeshi mkuu, yeye mama, yeye pia ni bibi, yeye pia mke, na ana majukumu mengine mazito. Kama anavyosema mwenyewe, kama ningalijua zoezi hili lina hatari nisingejipeleka kwenye kichinjio namna hiyo. Kwa ndugu zangu, nawahusia sana tena sana wana Njombe. Nawahusia ndugu zangu ambao Mwenyezi Mungu amejalia tumesali hapa pamoja leo. Itumieni fursa hii. Mahospitali chanjo hizi zipo na serikali inatoa chanjo hizo bure. Imekuwa tu Ramadhani imetuingilia, lakini ningeongea hapa na imamu ikawa kila Ijumaa tunaweka tenti hapa, anayetaka kuchanja anapita na chanja. Serikali yoyote mtaji wake ni watu. Sasa kama tungalijua kwamba hiyo ina hatari, tusingewapeleka watu wakachanja au kuwashawishi mkachanja. Na kwetu ni maumivu pale tunaposikia watu aidha wanaumwa au wanafariki dunia kwa sababu ya chanjo, hamtu akuchanja. Kwa hiyo nawaomba sana, nendeni mkafanye chanjo, kwa sababu itatusaidia tuendelee kuwa wamoja hivi na afya zetu ziendelee kuwa pamoja. Kweli ajali yako ikifika wakati wako unaondoka. Idha jaa ajaluhum, si ndio? Ikifika wakati wako haiongezeki dakika wala haipungui. Lakini kinga ni bora kuliko tiba. Man jitahada wajada, ukifanya jitihada. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu pamoja na kwamba ameshaandika kila kitu na viko katika kumbukumbu zake, lakini pia tunatakiwa na sisi wenyewe, lazima ni muhimu Waislamu twendeni tukafanye chanjo, na sisi tuonyeshe mfano ili wengine waige kwamba Waislamu tumeongoza katika jambo hili. Naomba sana sana.
Taarifa njema kwa abiria wote wanaosafiri na mabasi ya Majinja Special. Sasa Majinja Special inachanja mbuga hadi mwisho wa reli Kigoma. Hawa ni mabingwa usafirishaji wa abiria na mizigo kote nchini. Majinja Logistics Limited. Huduma zetu ni za kila siku kutoka Dar es Salaam kwenda Mbeya, Kyela, Sumbawanga, Bukoba na sasa Mpanda hadi Kigoma mwisho wa reli. Ni mabasi bora ya kisasa semi luxury yenye full charge na full kiyoyozi. Abiria wa Majinja Special watapata huduma za vinywaji na vitafunwa sanjari na burudani ya muziki na filamu za kusisimua hadi mwisho wa safari.
Tiketi zinapatikana stendi kuu ya mabasi Mbezi jijini Dar es Salaam, Mbeya, Sumbawanga, Bukoba, Mpanda na Kigoma mwisho wa reli. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0769 835770 na 0758 62 82 55 au kwa barua pepe info@majinja.co.tz.